Naomba katika hii clip nisikilizwe vizuri sana sana, na sitaongea maana naongea a very sensitive issue, na ni sensitive tu kwenu, kwangu iko hivyo, iko tu, na hiyo ni kitu Biblia inasema hivi. Rais Daktari William Ruto, ni wewe naongea nawe. Huu ujumbe ninajua aidha wewe ama watu wa kambi yako huwa wananifuata sana. Mungu aliponituma kutoka hapa, nilikuja kwako, nilileta ujumbe, nikapita kwanza kwa bosi yako aliyekuwa anaitwa Uhuru Kenyatta. Siku zake zilizoisha, zako zilipofika, ni ukweli ulinipokea na mikono miwili, na siku hata na appointment kwako, lakini ukasikia kuna mtu wa Mungu ambaye ametoka Makueni anakuja mguu na watoto wake na mke wake, na wamekuja mpaka Nairobi, wamebeba ujumbe mzito ulio na maana yake kwa ajili ya uchaguzi. Daktari William Samoei Ruto, ulinipokea vizuri. Nililetwa kwako na huyu alikuwa former MCA anaitwa Patrick Mbangula Musili, unamjua? Ndiye alikuwa deputy governor ya Margaret Wanjiru. Aya, akisaidiana ndake siku ile ya pili alikuja akasaidiana na Mwaura, huyo Isaac Mwaura ambaye anashughulika na mambo ya disability. Waliponileta kwako ni asante sana, maana ulinisikiliza vizuri sana kwa ofisi yako, nikakwambia kwamba utaitawala ili taifa sio kwa mkono wa binadamu, sio kwa uwezo wa bosi yako. Na baadhi ya mambo nilikwambia ni kwamba usijaribu kumtusi Rais Uhuru Kenyatta siku hata moja, wachana tu na yeye. Ila mambo tu ya kisiasa, maneno anayokusingizia wewe hayo resist, lakini mambo ya yani kumtusi, kumuongelesha na madharau nilikwambia usifanye. Nasema kama mtu, maana nilifuatilia sana. Wanasikia watu wanasema ulimtusi rais, hakuna mahali kweli mimi kulingana na mtu wa Mungu nilikusikia ukimtusi. Siku zote ulikuwa unamlilia, unamwambia Rais Uhuru Kenyatta, we ni bosi yangu, niachie huyu mzee, wacha tufanye siasa. Ni kwa nini unanifanya haya? Hata kama hutaki kunipa kura. Nakumbuka vizuri yale mambo nilikwambia kulingana na mimi. Wale hawakukwambia huenda wakaongea vile wanataka. Maana ulinusa, unaweza kunishauri, nikakwambia don't abuse your boss, concentrate, be focused and believe you are the best. And thank God because that spirit dwells in you. That is why sometime ukiwa Taveta, you said that you don't have a mission to retreat or to surrender. Move forward, you are moving. God loves courageous people because we Christians, we have inherited the spirit of the Lion of Judah, that is the spirit of Jesus Christ, and that is why it is sin for a Christian to be a coward. So Daktari William Ruto, naomba tu nisikie. Ningependa hii ningekwambia labda tukiwa wawili, lakini nitaiongea kwa sehemu na nitaingia kwa undani wake. Ule ujumbe mwingine nitahubiri labda hii wiki kabla haijaisha. Biblia inasema hivi, nitakwambia tu maneno kwa kiwango chake because nakuheshimu. Biblia inasema hivi, washauri wema wengi wanafanya ufalme usimame. Chunga usifunike kamera. Lakini pia huo ufalme unaweza anguka sababu ya ushauri mbaya. My dear President, it is on record when I came to you, I told you that you are a chosen vessel, and truly you are.
And it is with no contradiction. That one uijue hivyo. Si wewe umejiweka kwa hiyo nafasi. Mungu alifanya kukuchagua ukiwa na maudhaifu yako yote, ukiwa with all your shortcomings, which Mungu anasijua, zingine wanadamu anasijua, lakini Mungu akaamua. Because as I said earlier, kuna wakati nilipeana mfano wako, wakati watu mwaka jana walipiga kelele sana, Rais Daktari William Ruto, nisikize, huu ni ujumbe wako wote, si wa mtu mwingine. Kuna ile point nataka kuja kuisema, ni point iko na uzito wake. Ningependa tu ingie kwako kama wazo, tahadhari, na uangalie vile hiyo area. Sijui ni nani amekushauri kuhusu kile nitakwambia, na kama labda ni wewe umekifikiria na ukaona tu kwa macho yako ni kizuri, nataka nikutahadharishe kwa ule ukweli na undani wa mambo tunao, mimi ninayajua kupitia neno la Bwana, maana neno hili la Bwana haibadiliki. Kila nitakuambia ni kwamba ninataka hii jambo tu iingie, because wale ambao umewaingiza hizo nafasi ni wana Kenya, na Mungu hana upendeleo na mtu yeyote. Ni ukweli, ni ukweli. Lakini sikia, Wagalatia 6 I think 10 inasema sana sana wale watu wa nyumba ya imani, ukitenda mema waangalie wale wa nyumba ya imani na vitu kama zile, hakuna shida, ni ukweli ya pio. Na ndio nakuta kuna hii jambo your deputy amekosolewa nayo muda mrefu, Riggy G ambaye I mean nani, Gachagua our deputy president, ambaye namuunga mkono because it is the man deputizing you and God knows why. Kuna neno deputy wako aliongea akasema kwamba Kenya is like a limited company, is like a company, mambo ya shares, hiyo tu, hiyo kakitu tu. Mimi ninajua na ninasimama niseme hivi, ninajua deputy president hakuwa anamaanisha Wakenya fulani wabaguliwe kimaendeleo, hakuwa anamaanisha hivyo. In other words, ni vile tu huu mlengo unaopinga kila kitu, unaotaka sababu, ambao unatafuta ile inaitwa hati ya mashtaka za zote. Maana Biblia inasema shetani kazi yake ni moja tu, nyoka kazi yake ni moja, kutafuta mashtaka kinyume na I mean, mbele ya Mungu ili atushtaki. Kwa hivyo nikiongea kuhusu hiyo jambo, I know your deputy never meant. Kuna area, kuna baadhi ya watu ambao hawastahili kuwekwa kwa serikali. I know simply what he meant ni kwamba usiwe kama your predecessor Uhuru Muigai Kenyatta aliyochaguliwa na delegates na watu wa Jubilee, wajumbe wa Jubilee, watu waliopigania chama, lakini alipofika wakati ili achague candidate wa kumrithi na aendelee kuongoza chama, maana kila mtu anapigania ile kingdom yake ikasimame na party yake ikasimame. He betrayed them. He went outside the party and he picked the presidential candidate there. And it was to be true. God was to punish him with shame until today. And that is why I am trying to tell you this today, ili kukiwa mapema ujichunge na mambo mengine, because my word to you was very clear. I told you, kama utasikiza Mungu wa ukweli, Na kama kuna mtu wa Mungu atakuja kwako, msikize vizuri, na we hata we mwenyewe uombe. You know how to pray. Don't only rely to the prayers ambazo unasema unaombewa. Even you seek the guidance of God. When you hear matter, don't just ignore it. If Uhuru Kenyatta could not ignore the truth that somebody sent to him by God wanted to talk to him to save his life and his future, he could have listened to me. Ni nini hii apostle anataka kusema kuambia rais? Kwani amefanya nini? Daktari William Samoei Ruto, kusiwe na mchanganyiko wa Kenya ni taifa la aina gani? Kusiwe na mchanganyiko pia wewe unamwamini nani? Maana wewe sio Muhindu, wewe si Muislamu, wewe ni Mkristo kulingana na kile 99% ya watu wanajua. Hiyo 1% tuache, tusiingize mambo ya ukamilifu, maana Mungu mwenyewe peke yake ndio mkamilifu. Kuna jambo umeanza, umelifanya, kuna kazi, kuna departments umezipanga. Sijui ni kina nani wanakushauri. Hebu enda uangalie. Nataka uende on the drawing board. Kwa haya mambo nitakwambia. Very sensitive. Not to me. Labda ni kwa nyinyi ambao mtasikia. Nitaieleza undani wake. Undani wake. Kwa ile message nyingine. Mimi nasema hivi. Maana nakuheshimu. Nakwambia ni mimi nilikuita a chosen vessel. I declared you on 23rd July. And I started telling people 14, Dr. William Samoei Ruto is 14, the will of God. And I talked to bishops, to pastors, to apostles, to the entire nation. Go to my channel. I told them, you fought this man in Dr. William Samoei Ruto. You are voting the will of God. Sikuwaambia hivyo maana wewe ulinituma. I am not a politician. I am a man of God. I am sent to governments, to presidents, to leaders. God sends me even to the nobles, to the rich, to the poor, na watu kama wale. Na ndio nilisema, kwa mfano wale watu unakuta wanaongea, wanapiga sauti, wanasema unajua wewe wanaongea kuhusu nini, mambo ya viongozi za zote ama siasa ama mambo ya nchi. Nilisema hivi, mnaongea, mnaargue kulingana na level yenu. Kama huna neno utaongea nini? Na ukiitwa uthibitishe kile utasema, utasema nini? Na umefanya nini? Kwa nini usifanye kitu watu wafuate kile unasema? If you don't have anything to offer, keep quiet. Na ndio wale mna comment what you want to comment. Nawaambia no, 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 no. Wengine nimejaribu kuwaelekeza muende mkacomment huko Ulabaru Estate. At least Makoa ndo Makacha ndo sijui nini. Huwa anafurahia sana watu wakicomment huko, watu wakicheka. Huko kwa Kokoto, kwenye Sukuta, watu kama wale. Hapa hatutafuti content. This is what God is saying. This is what heaven is saying. So Daktari William Samoei Ruto. For now, kuna kitu nataka for today nitakiongea hivi. Lakini kuna kitu nataka uende ukifikirie, take like a pause. Hebu enda ukae kwanza chini peke yako tu, na ikiwezekana uite mtu mfikirie na yeye. Hebu enda uite mtu kama tu mke wako, our dear mom, Mama Rachel, na umuulize Apostle amesema nini, kwani hiyo inamaanisha nini? Na kutoka pale unaweza kuita watu. Fanya, nimekuruhusu ufanye kama vile Herode siku moja alifanya. And I cannot, I'm not likening it to Herode. Nakwambia kuna kitu alifanya. When the wise men came, with a report, with a message kwamba wameona nyota ya atakayekuwa mfalme wa Israeli. Herode kwa hekima yake kama rais wakati huo kiongozi, Biblia inasema alienda akakusanya wenye hekima wote, wakuu wote wa Yerusalemu as headquarter, na akawaambia kuna ripoti imekuja hapa na ninaomba tufanye thorough investigation, hii ripoti inakaa namna gani? Na wakamwambia ukweli, wakamwambia sikia, tukwambie kulingana na hii neno la Bwana, wewe si kamtu kadogo katika hii taifa la Israeli, maana umepatikana katika majira ambapo unabii unatimia. Ni kweli kuna mtoto alitabiriwa, ni kweli kuna nyota ilionekana itakayoinuka Israeli, ambaye ni Yesu Kristo, Masia, Mwokozi wa ulimwengu, atakaye patanisha wanadamu na Mungu, na atakuwa mkuu na amezaliwa kwa wakati wako. So you have your part to play. Kila tunaambiwa pale, because Herod was a wicked leader, na alikuwa anataka ku maintain position yake. Alianza kuchunguza kule Yesu wako, akatuma wale mamajusi kama anawatuma kwa uzuri, kumbe lakini alikuwa anawatuma waende wafanye pia uchunguzi wao, wamletee habari, aende akaue mtoto. Lakini iliwezekana? Haikuwezekana. Herode mwishowe alikufa. Huwezi shindana na Mungu. So ninasema hivi, Daktari William Samoei Ruto, chosen vessel. Even in fact, so many people wale ambao wanataka kuongea vile wanataka, na hata wale hawaongei vile wanataka, wale ambao wamenisikia, wengine wanaenda na kusema huyu apostle ni apostle wa Ruto ama ni apostle wa serikali ama nini. They accuse me by standing and they say that you are there because God has kept you there. Kenya Kwanza government, na ndio nilionya watu, ulinisikia. Nataka kuongea hivyo ndio nikwambia kile nataka kuambia. It's a very sensitive matter. Inaweza inua antennas mingi and I'm ready for that because this is a truth and this is a very sensitive issue. As a man of God in charge of security with a company of signs na watu wengine ambao naamini wanaombea hili taifa na wanaangalia katika portal ya kiroho ya Kenya, wanaangalia mambo ya ulinzi uko namna gani, na ndio sababu kwa ile mbali iliandika mbele iko sawa, ni kusonga mbele, lakini kuna mahali umeanza, ni kuna mahali kuna decision umeanza kufanya ambayo unaweza kutupatia hard time like me. Wacha niache kusema kutu, unaweza kunipatia hard time as a man who stands katika gate kuangalia ni nini mbaya inakuja, ni nini inatoka, defending spiritually according to the word of God, for fulfilling the purposes of God for this nation from the spiritual world and speaking out that wale wanasikia wafanye pande yao. Pia nilisema kwamba, kwa hivyo ni mimi niliambia watu, I always say Kenya Kwanza. Ndio sababu nilisema wakati mwingine, wakati hao watu wazima walikuwa wanasema Kenya kwisha, I warned them and it's like today wamekuja hiyo neno. Hebu wale watu mnanifuata, is it true? Hiyo neno imekuja ikiondoka kwa midomo yao. I want to believe that rebuke reached them. Nilisema whoever anasema Kenya ikwisha, akwisha mwenyewe, kazi zake ziishe, atokomee yeye mwenyewe. Kenya kuambiwa ishe ni wewe na mimi tuishe, whereby it is impossible. Kenya itaisha, Kenya itakuwa established by God. Nilisema mtumie maneno mengine, na ninashukuru Mungu maana huo mdomo na hiyo sauti imepungua sana ya mambo Kenya kwisha, Kenya kwisha. Saa hii wanatumia mambo ya hii regime, hii regime, tumieni tu hiyo. But Kenya kwisha, whoever says that even today, that word, that decree stands. Unasema Kenya ishe, wewe isha mwenyewe, chapter yako iwe closed kisiasa, kila kitu dunia hii. It is time God to establish this nation. Wachana na hiyo iendelee hata kama ni wapi. Kwa hivyo Daktari William Samoei Ruto, Kuna appointments umefanya. Kwangu nitakwambia, hebu rudi kidogo, go to the drawing board, because I will tell you this without any contradiction. Nitakwambia because I believe I am deeper in the things of God than you are. Daktari, you are better in the mountain of governance than me. But listen to me, when it comes to spiritual matters, you are supposed to be my student. Kusiwa na debate pale. Listen to me. I want you to listen to me very clearly. Daktari William Samoei Ruto. Ni jambo ambayo wale, maana naombea taifa, naangalia ulimwengu wa kiroho, portal inakaa namna gani. Sijui ni watu wamekushauri hivyo, sijui ni wewe labda unataka kujipendekeza labda kwa watu, sielewi. Sijui ni ile mbio tu, maana huyu unataka tu asiende pande ile ili akuja kuunga mkono. Please, and again, I'm warning you in advance. Usijaribu kufanya mambo kulingana na akili yako. I told you the same. I'm repeating it the same. There are three things, three departments umepeana. And I want to tell you, you did it wrongly. Whoever advised you, go to the drawing board na uangalie kile hiyo jambo utaibadilisha namna gani haraka iwezekanavyo. Ni nini hiyo? Our DCI, Director of Criminal Investigation, ni Msomali na ni Muislamu. Our CS in charge of defense ni Aden Duale, ni Msomali, ni Muislamu. Haikutoshea pale. Kama kuna areas, hakuna kucheka, hakuna kubai, yani hakuna michezo michezo pale. I would even say hakuna mambo ya kuambiwa na mtu fanya hivi. It is the obvious what you were supposed to do. But you are hiyo jambo iangalie sana kwa heshima. Ninakuuliza kwa heshima, kwa heshima, rudi tena uangalie hiyo jambo. Those appointments, hata kama utazireshuffle after a very short time, you still have the chance to do good. Usitufanyishe kazi ngumu wale watu tunaombea taifa, wale watu tunakusaidia, wale watu tumesimama pale day and night. We are crying, we are lamenting, we are appealing to God that what you have said through you for this government and for this nation come true during your time. Daktari William Samoei Ruto, National Intelligence Service, whatever unit, NIS, you are proposing again Noordin Haji ni Msomali, ni Muislamu. DCI ni Msomali, ni Muislamu. Defense, Aden Duale, Msomali, ni Muislamu. National Intelligence, Daktari William Samoei Ruto. Nataka kuwa very clear on that matter. Are Muslims not Kenyans? They are Kenyans. Are they not our brothers? Our brothers and sisters, they are. But listen the truth. Najua kuna uongo ambao umekuwa kwa media, kwa social, hata watu wakati wanaongea, hata mkitana mikutano. And I say this, Christians, preachers, men of God, wale watu wanajua ukweli kuhusu vile Mungu amepanga maisha. Mungu alimtoa Yesu peke yake, Akaja ampatanishe. There is only one mediator between man and God. I know there are similarities between the Christians and the Muslims. Na nikirudi tu pale, hata siani kuwasomea iko pale. Kizazi cha wakati huu mnajifanya mnajua tu vitu mingi ambazo hamjui. It is time to understand things with the mind of God, not the mind of philosophy. It is not enough to quote the Bible. It is not enough to quote a book, a quote from somebody. Daktari William Samoei Ruto, hapo umeanza kuwa vulnerable, umeanza kudunga dunga mianya, umeanza kuweka, yani umeweka, those are now weak gates, those are weak areas ambazo in case of anything you cannot control them. Ismael alipozaliwa alikuwa wa mama mdogo. Waislamu wote sikieni pale mko na mwambiwe huu kweli, you need Jesus for you to get to heaven. Preachers, Christians, tell them, the true Christians, the true preachers, preach to the Muslims. Tell them, show them the need to accept Jesus as their personal savior. Muhammad is not the way, cannot be the way. He was not given to be a way. We don't share the same faith. Come out clearly, preachers. It depends me so much. When I see people contradicting themselves, causing confusion on what the Word of God says about life, the only truth can be found in the Word of God. And the book we use is the Bible. Period. Jesus is the way, is the truth, is the life, is the gate to heaven. And the Muslims should know so, should be taught so. And the Muslims, kuna watu nimesikia mnaitwa maprofesa Masinge na wengine. Mimi ninataka kuwapatia hii for free. Ninaomba mkuje tutengeneze mkutano ambayo mmetengenezea ulimwengu wakati wote, na mbele yangu msimame niwaambie, na niwaambie in simplicity, Jesus Christ is God. Niwaambie tena, Jesus Christ is the Messiah. Niwaambie tena, Jesus Christ is the Son of God. Niwaambie tena, Jesus is my brother. Alafu muinue arguments zenu. Then there by there I will show the world what it means and the power we carry and the power that is in the name of that Jesus you have been mocking. Because I also understand. Unajua wakati angalianga manda zenu. Imefika ngapi? Kata, tuendelee.